Okay. Kwa majina naitwa Sureya Hersi, nikiwa naibu wa mwenyekiti wa Maendeleo ya Wanawake Kenya. Changamoto kubwa tulionayo ni kuwa kina mama hawako katika mstari wa mbele katika kamati za usalama. Mara nyingi wao ni wanadhulumika na hawana ushauri wala hawana mwongozo wa ni njia gani ama ni mbinu gani ambazo wanaweza kutumia ili waweze kusaidika. Ni kweli katika masala ya ukosefu wa usalama unakuta wamama wanabaki wajane, wengine baada ya kuwa wajane wanatolewa katika nyumba zao za haki na wanatupwa nje na familia, wanakosa hata mali ya kuweza kuwawezesha na kuendelea na maisha yao. Na hii yote ni kwa sababu hawajapata empowerment kama kina mama waweze kujua nitafuata mbinu gani. Kwa hivyo sisi kama wamama wa Pwani tuko na changamoto. Wamama wetu kwanza hawana ile uzoefu wa kuweza kujizungumzia matatizo yao. Na tunajaribu, njia kubwa lazima tufanye ni kuweza kuwa empower mama yule aweze kusimama, ajue mimi haki yangu ni gani na aweze kuipigania ile haki. Na mbali na hivyo lazima pia tuweze kulobi serikali ili kina mama wetu waweze pia kuwa katika uongozi. Na nikisema uongozi namaanisha uongozi katika masala ya usalama. Kwa sababu ikiwa mama ataweza kuwa katika kamati ya usalama, kuweza kuwa katika mambo ya nyumba kumi, kuweza kuwa katika community policing, kuweza kuwa atakuwa na imani ya kujua ya kuwa yale mambo ambayo yatanidhuru mimi kama mama naweza kumwakilisha mama mwingine. Lakini ikiwa wewe mwenyewe hayuko pale ambako mambo yanajadiliwa, yanazungumzwa, hata mwenzake akipatikana na matatizo hajui ni njia gani anaweza kumsaidia. Kwa hivyo changamoto tulionayo wamama wa Pwani na hasa wamama wa Kiislamu ni empowerment. Kwanza aambiwe haki yake ni gani. Huwezi kuongea juu ya kukeuka kwa haki ikiwa wewe mwenyewe hujui haki yako ni nini. Tuwaelimisha hawa kina mama, tuwaambie haki zao ni gani na ni njia gani na mbinu gani wanaweza kuchukua ili waweze kuhakikisha ya kuwa wamepata njia ya kuwasaidia.